E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno issue ya Tiffah kumzidi Willy Paul followers. Imeleta gumzo kweli hiyo issue kwamba kumbe Willy Paul anayebishana na Diamond Platnumz anazidiwa followers na mtoto wa Diamond Platnumz. Je, atamweza baba? Kwamba kama watoto wamemzidi, je, baba atamweza? Sasa watu wanasema kwamba jamani, followers sio kitu. Mtu mmoja akasema kwamba Gigy Money anamzidi Zuchu followers, waambie watoe wimbo leo alafu waone kwamba ni nani ambaye atahit. Hapo ndio ujue followers sio kitu, au sio? Sasa hapa Tiffah na followers milioni 4, Willy Paul na followers milioni 2.5 Instagram. CARRYMASTORY amepost na kusema kwamba ndio maana Diamond Platnumz hajataka kumjibu. Anasema ndio maana Diamond Platnumz hajataka hata kumjibu. Kumbe mpaka mwanae Tiffah kamzidi followers. We kuweza. So, CARRYMASTORY kwamba eti ndio maana kumbe Diamond Platnumz hajataka kumjibu Willy Paul kwa sababu kama Tiffah tu anamzidi followers, yeye atabishana naye nini? Kwa sababu kwamba ndio maana okay, kwa sababu kwamba we don't care, sisi kama wa Kenya we don't want Diamond Platnumz in Kenya. Stop comparing Willy Paul na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kisha mwambieni haga yake kwetu Kenya inatuhusu, dunia nzima inatujua nyinyi na hiyo kitu unajiita Simba ndio nini? Anasema Simba kwetu ni simenti. Akasema kwamba sio kwa followers tu, ila wetu kwa P Diddy hajawahi fika, nyie hamuogopi? So huyu hapa anasema eti hivi Diamond Platnumz hajamzidi followers tu Willy Paul, bali Willy Paul hajawahi kufika hata kwa P Diddy. Akasema pia kwamba Simba kwetu ni nyau tu. Kwa sababu kwamba na hapo wa Tanzania tukisema tuunfollow atabaki na followers 10. Kwamba na hapo wa Tanzania tukisema tumuunfollow huyo Willy Paul atabaki na followers 10. Kwa sababu kwamba sio followers tu, hadi hela hasogei kwa T. Kwa sababu kwamba wazee wa kuunfollow pozee tufike hapa. Kwa sababu kwamba na bado kawafollow watu 8 tu, ila Willy Paul sasa kafollow watu wengi kama house girl. Kwa sababu kwamba sijui mwajigamba nini wa Tanzania, followers na umaarufu eti ni utajiri. Anasema kwamba du, yakasa kwamba sema kajamaa kanafanikiwa, kwamba sema kajamaa kanafanikiwa, nilikuwa hata sikajui bwana, lakini nimeenda kutafuta ngoma zake YouTube. Yakasa kwamba Watanzania ingelikuwa kuna mashindano ya kushabikia ujinga tungekuwa on top. Yakasa pia kwamba I say acheni hizi mambo, I say we are all together as one East Africa, tukichukiana what will happen to other nations? Anasema kwamba anasema kwamba wako wanafurahia, tupendane jamani. Yakasema kwamba CARRYMASTORY followers sio kitu kabisa, impact yako ndio maana, kwamba impact yako ndio ya maana. Anasema hata Tyla ako na followers milioni 9 tu. Anasema kwamba na Grammy mbele. Anasema kwamba Diamond Platnumz mwenye followers milioni 15 plus, anasema kwamba mwenye followers milioni 15 plus, anasema kwamba lakini hana Grammy. Anasema kwamba so acha kuwa mjinga kila siku. Huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa comment yako kwa sababu kwamba CARRYMASTORY followers sio kitu kabisa. Amerudia by the way comment huyo. Sasa kwamba nyie kina CARRYMASTORY ndio mnapenda kuwa airtime. Kuna mambo ya msingi sana kwenye nchi hii ya kufanya tofauti na ujinga. Kwa hakika hili limeniuliza sana. Like seriously? Anasema kwamba Willy Paul anazidiwa followers na Tiffah. Kwa sababu kwamba Wakenya ni wajinga sana. Imagine mpaka leo wanapigania unga. Anasema kwamba unga wa ugali, alafu ndo wanataka washindane na sisi wa Tanzania. Anasema kwamba nchi maskini hiyo. Hata mimi naona aibu. Anasema wala kwamba wale English yao sasa du. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ni nani jamani? Mbona ana trend sana? Yakasema kwamba kwa niaba yake naomba umsamee tu, hata rudia jamani.
Na huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilikuwa hata simjui, lakini huyu anasema kwamba kama huyu ni msanii. Kwa sababu kwamba Diamond is the African Giant, African Michael Jackson, my God, GOT, great of all time. Akasema pia kwamba tukimpeleka Founder TZ Kenya anakuwa msanii namba 1. Akasema pia kwamba Paula featuring Paulina. Akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila bongo bwana, nimeamini uandae tu mbavu, vicheko hapa ni vya kufa mtu. Kwa sababu kwamba huyu ni kichambo cha maharage na kabichi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila bongo bwana, sasa vinahusiana nini na Tiffah jamani? Kwa sababu kwamba hili limeniumiza sana isee, kwa sababu kwamba hii picha inafoka. Sasa kwamba acheni kumpa airtime huyo pote isee. Kwa sababu kwamba jamani, na mmefikia hatua hii, kwa sababu kwamba Watanzania hatuja fundishwa roho ya kibaguzi. Wakenya ni wabaguzi. Ukianza roho ya ubaguzi, kwamba ukianza roho ya ubaguzi huwezi kuacha. Wao Mjaruo na Mkikuyu wanabaguana. Hiyo tabia inawatafuna. Sisi tunawashangaa hao nao vipi? Kwamba sisi tunawashangaa hawa nao vipi? Wakija kwetu tunawakarimu sana. Anasema watu wetu wanawapenda wakwao, lakini wao wanabagua. Roho ya kibaguzi ambayo sisi hatujaizoea. Fanyeni kazi nzuri. Anasema kwamba mtakubalika tu. Wasa kwamba wazoee vita vyao kwamba vita vyao tu huku mtandaoni tuna dunia yetu. So huyu hapa anasema eti Wakenya wazoee vita vyao tu vya ana kwa ana, lakini huku mitandaoni Tanzania ina dunia yao. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema Nairobi Gospel Club mje kutofautisha. Anasema kwamba una argue na mtu ambaye mtoto wake mwenyewe hujamfikia followers.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.